Hujambo popote pale ulipo na tumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM. Na katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo ulimwengu huu umejaa visanga na vimbwanga, right? Naam. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale kwa pamoja katika sehemu hii ya Pitapita za kwangu, na hii leo basi ningependa nigusie maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika, na kwa kiduchu tu, of course nitakuwa naangazia kwa kiduchu tu, lakini nikumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, ni vizuri uweze number one kusubscribe. Kwa hiyo basi kile ambacho nakujuza pale ni kwamba hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeclick hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema tena zaidi. Naam. Kwa hiyo basi niruhusu tuenende pale kwa pamoja kwenye Pitapita, of course kwenye Pitapita tunaangazia maswala kadha wa kadha ambayo yanazidi kujiri. Kwa hiyo basi niruhusu tuenende pale kwa taratibu tu, kwa kiasi pale. Naam. Na kwenye Pitapita hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nianzie katika eneo la Gelegele kule Sotik. Gelegele kule Sotik, kuna kipusa mmoja wa hapa alishangaa wazazi wake walipofurahi alipofanywa kwa mjamzito na kalameni fulani na akamhepa. Yaani unajua eti wazazi wanafika mahali baada ya binti wao kufika mahali ambapo amekuwa mjamzito na aliyehusika katika ule ujauzito ametoroka, alafu ndio hao wanatokea kule wazazi wanasema, hey, we are so happy, so happy juu binti yenu amekuwa mjamzito alafu mwenye anahusika amehepa. Naam, kisa na maana ni kwamba wazazi walisema kwamba inasemekana wazazi walifurahia hatua hiyo, kwani wanatamani binti yao akae bila kuolewa ili asaidiane na nduguye kuwachunga wakizeeka, ndipo arithi mali yao. Yaani unajua furaha yao ni wanasema tukizeeka nani atatuchunga? Kwa hivyo hataki olewe na tuko tu na watoto wawili, wewe na ndugu yako. Kwa hivyo angalau mkikaa hapa mtatuchunga tukizeeka, na zaidi pia mtarithi mali yetu. Ni watu ambao mali si shida, lakini na nilikwambia kwamba mahitaji ambayo huyu binti anayo ni mali tu. Kuna watu wa kushangaza. Nikitoka kule basi eneo la Gelegele Sotik, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Salgaa Nakuru. Salgaa Nakuru, kuna wakwe waliitisha mahari demu alipopata ujauzito. Naam, polo mmoja wa hapa alijipata kona mbaya familia ya mchumba wake ilipomtia presha awalipe mahari, wakisema tayari amemtia binti yao ujauzito. Naam, unajua wanafika mahali wanasema tayari kuna matokeo, kwa hivyo hakuna haja ya kuongea kwingi, lipa mahari, lipa mahari kabla mjukuu aje. Ai, kwambie kuna watu wana mambo na visanga na vituko dunia hii. Haya, ukitafakari je hayo, najua ulimwengu huna mambo. Nikitoka kule basi sijui ya kwako vipi, angalikuwa ni wewe ungefanyaje? Nikitoka kule basi Salgaa nikavuka mpaka eneo la Busia. Watu wa Busia mjini. Busia kuna mmoja atema mme kufilisika, kumbe ndio akuwa tajiri. Naam, ilikuwaje? Mwanadada mmoja aliyehepa mumewe baada ya kumfilisisha hakuamini baada ya kugundua kuwa biashara jamaa ilirudi ikawa sawa, imefufuka na akawa tajiri wa kupindukia. He? Yani mama aliacha mzee, mzee hana chochote. Kumbe mama ndiye alikuwa, ama mama huyu ndiye alikuwa mkosi. Alipomwacha mzee ametajirika mbaya. Sasa mama anasema hapana. Sasa akiwa ni wewe huyu mwanaume utakubali mrudiane? Na je, akiwa ni wewe huyu mama utalai lo rudi mwambie mme wangu? La sasa swali ni ulikuwa mpenda juu ya mali ama? Tafakari zaidi. Na nikitoka kule basi eneo la Busia mjini nikavuka mpaka eneo la Magogoni kule Kiambu. Magogoni Kiambu, kuna buda mmoja ameza chambo kupokonya mali yote, kupokonywa mali yote na mwanamke mrembo. Na Jombi wa hapa ameapa hatawahi kuwa katika uhusiano wowote baada na kina dada baada ya mrembo mmoja aliyekuwa akijigamba naye kumpora pesa na kisha kumtema. Naam, huyu ni mwanaume ambaye alikuwa anajisikia yeye ndio kusema. Alafu sasa amechotwa kila kitu na mrembo mmoja tu, mrembo miaka michache tu, mwili mdogo tu, lakini amemchota kila kitu. Jamaa amefika mahali anasema mimi hii mambo ya uhusiano hii ni scam, sitaki. Na nilikwambia wote ni wabaya. So ndio huyu amekataa, anasema na alichotwa, alikuwa anajifanya yeye ndio bazuu, akafyekwa vizuri, akaoshwa. Ai. Nikimalizia basi eneo la Matuu mjini, Matuu kule, kuna mwanadada mmoja aliyejigamba kuwa gwiji wa kuwachota na kuharibu ndoa za wenyewe, alijuta baada ya kuwekeza Kwenye biashara na jamaa mmoja kisha akamtema ilipo nawiri. Naam, huyu ni mtu ambaye anapenda kuharibu ndoa za wenyewe, kisa na maana anaenda kuwagonga baba wa watu pesa na kadhalika. Kwa hivyo akiwagonga pesa na akafika mahali akaona huyu mmoja ndio mzuri, kwa hivyo anagonga pesa kule akiwekeza na mmoja ambaye aliona ni mwaminifu. Kumbe hakujua huyu mwenye ni mwaminifu. Wanasema kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo alivuna wakati wake ulipofika, kwamba waliwekeza wakawekeza, alichotwa kila kitu, kitambaa mke hivi hana chochote, akabaki kulia, akose wa kumsaidia na kuambia ulimwengu huu una mambo, ulimwengu huu una mambo ya kustajabisha. Maana unapoangalia pale ni kwamba kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Tunapomalizia pale ni wapo basi umejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. VMM kwenye Pitapita hii leo, Mungu akutende. Na kwa comment section niambie lipi limekubamba zaidi kwenye Pitapita za kwangu. God bless you. Bye bye. Subscribe, right?